Na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametakiwa kuchunguza kisa ambapo wafanyabiashara wawili katika eneo la Cheptulu, kaunti ya Vihiga, walipigwa na kuumizwa vibaya na maafisa wa polisi siku ya Jumatatu katika kituo cha polisi eneo hilo na baadaye kunyang'anywa fedha zao. Nampisha mwanahabari wetu Collins Sakaliba na taarifa hiyo.
Irene Chemtai ni mfanyabiashara wa kuuza bidhaa za mashamba katika kituo cha kibiashara cha Cheptul. Amesimulia jinsi aliweza kupigiwa simu na watu wasiojulikana kuweza kukutana katika msitu wa Kaimosi kwa taasisi ndogo za kifedha.
Nilipigiwa simu na watu fulani ya kwamba ati unahitajika kwa microfinance inside a nearby hospital, ya kwamba ati kuna sijui kuna nini, sijui kuna mtu anakuhitaji hapo, sijui mliongea nini. So kuinquire that microfinance I exist na iko within the forest. So ikabidi ni resist ya kwamba sasa nitaenda aje na sijui hapo na within the hiyo nini njia ya kwenda hiyo hospitali ni forest.
Dakika chache tu Chemtai alipodinda kwenda mahali hapo, anasema aliweza kuvamiwa kwa duka lake na watu waliokuwa wakijitambulisha kama polisi na kumlazimisha atoe simu zake zote na atoke nje la duka lake na kuingizwa kwa gari la kibinafsi, ambapo alipiga nduru iliyofanya umati ujitokeze kwa ghadhabu na polisi hao wakafyatua risasi kuwatawanya umati huo na kuelekea katika kituo cha polisi cha Cheptul.
So ikabidi nikatae. All of a sudden wakaingia kwa nini biashara yangu yenye ninafanya and they were three. Wakaanzia kwanza kama they were acting as if they are the customers. So mi nikawakaribisha nikifikiri maybe they are my customers. Oh, sijui kuna pesa, sijui kuna nini, sijui ulipie kampuni fulani. So nikawakaribisha. Alafu wakatangulia wakaniambia, "Hebu lete simu mama, funga duka, toka." So ikabidi tu nitoke hivyo na nikaacha watoto. Kuangalia tena gari yenye wananipeleka ati we are in fact hata they were complaining that they were saying that they are the police officers.
Katika kituo hicho cha polisi, mama huyo aliweza kunyang'anywa simu zote za M-Pesa na kakake Peter Kiplimo kupigwa na kuumizwa macho, mbali na kuibiwa shilingi 100,000.
Sasa vile tulitoka na vijana wangu wenye wananisaidia kazi na watoto wangu wadogo wenye nilikuwa nao, kuangalia gari yenye wananipeleka ni private. Sasa vile niliangalia hii gari ni private, hao watu ni police officers na gari yenyewe ni private. So ikabidi nipige nduru so that hao watu wa my neighbors na watu wenye tunafanya biashara na wao wakuwe intervene. So wakaamua watoe gun so that wa disperse the hao watu wenye walikuwa hapo.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na familia za waathiriwa wanataka waziri wa usalama wa ndani aingilie kati na kuchunguza maafisa wake ili kuweza kulinda Wakenya wote na mali yao bila ubaguzi.
Kaniambia you are released, ati huyo mtu ashapatikana. So ninaomba our CS Honorable Kindiki utusaidie sana huku mashinani.
So wakanipiga, wakaninyang'anya simu, sasa wakatoa simu kwa mfuko, wakatoa pesa. So I had 100,000 in my pocket, wakatoa plus phone. So by the time sasa wanaendelea na hiyo investigation yao, wakaniambia uko released. Wewe toka, chukua simu yako. Sasa nikamwambia sasa hakuna vile naweza chukua simu without the money.
Security and a cause of anxiety and a cause of mtu ku lose property yake. Police kazi yao kubwa ni maisha na property. So ukikamata mama ama mwanabiashara, make sure ame close biashara yake vizuri.
Kamanda wa polisi wa Hamisi Bi Ruth Lang'ata amesema uchunguzi umeanza kubaini kilichotokea licha ya maafisa wake walikuwa wakisaka wakora wa mauaji katika eneo hilo.
Na kwa sasa hivi uchunguzi umeanza. Itakapokamilika, hatua itachukuliwa kulingana na hiyo uchunguzi.
Nikiripotia TV Magharibi, naitwa Collins Akaliba.